Pasta alinibaka.
Pasta akakubaka. Oh, pengine ndio maana hiyo pepo ikakuingia ya kunyonga.
Mm. So venye pasta alinibaka hivyo ilikuwa like one year ago, 10 years ago.
Cindy Mm. Oh, yeah.
So kuanzia hiyo wakati nimekuwa nikifanya umalaya hizo miaka zote.
Mhm. Hai.
Yeah.
Oh. Sasa ulipotoka kanisani ukaanza kunyonga na 100.
Nilikuwa naendanga streets, I was going to street, nasimama na naita wanaume wananitomba, nalipa school fees. Mpaka mama yangu aliniambia niende niolewe kama nikiwa na 14 years.
Oh.
So kama aliniambia niende niolewe, nilisema I'm still young for marriage. Ndio sasa nikaanza umalaya, nikafanya umalaya, umalaya, umalaya mpaka nikafika sasa mi nikifika form one nilikuwa na inaitwa aje huku chini ikuwe red kama ya nyani.
Kai, kayo ati kama ya nyani.
Mm,
Mm.
ilikuwa inakaa hivi.
Vipi?
Choku si ndiye anasema nini sasa hiyo?
Cindy anasema huko chini, yani anamaanisha kuma alifanywa mpaka ikakuwa nyekundu kama ya nyani.
Na sasa huyo sasa na bado vile umeokoka ilibadilika ama iko vile iko sasa iko hivyo hivyo?
Sasa ndio siku moja niligundua TikTok 2022.
Mhm.
Nilisema, niliona mtu ananyonga live, nikasema I can do better than this lady.
Kabisa.
Ati you can do better than this lady.
Kama huyu. Yes, juu I was in street, so nikaona kuingia live na kuenda kufa. Nilikuwa nauza video, nilikuwa uza.
Unauza pesa ngapi?
Nikaona nilikuwa naingia live nasema mia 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 mia,
Oh. Kama gari za Isili.
na walikuwa wana,
Najua gari za Isili ni mia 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 kufikishwa Isili.
yeah,
Ukakuwa makanga.
sio makanga hata. Nilikuwa nauza na walikuwa wananunua wote, mpaka watu wa Amerika walikuwa wananunua.
Alafu
Kafika nyarakati, watu wakaniambia, "Cindy, you should stop this. You are a beautiful lady." That time I met Nyako.
then,
You know Nyako? I met Nyako.
namsikianga.
That Nyako told me to sing. I sing and the people told me that, "Cindy, you have a talent. You can just change." I realized that I have talent in my life. Then my life has changed until today, like 4 months ago.
Was Big Daddy your client? Ulinyonga na Big Daddy, Cindy?
Big Daddy was my client last year.
Mhm. Ulitumia mpira?
No, we were doing online.
Ah, okay.
We were
You are saver.
Big Daddy.
Uko na bahati. So umeona
Kwa nini Chokuna anachukia Big Daddy hivi shwari?
simchukii pasta. Watu wanajifanya Big Daddy pia malaya. Si unaona watu wanafanya watu unajua watu wanajifanya hapa pasta kwa social media. Mimi na Cindy tumekubali, tumejikubali. Yeye akikuja hapo na makoti yake ya kuazima kwa duka, yatakufanya ni holia dandao. Hmm? Alikuwa paka client wa Cindy. Yeye ndio
Cindy huyu alikuwa client yako.
Big Daddy.
Big Daddy, yeah, yes, was my client, but we disagreed.
Mm.
We disagreed.
Mbona mlikosana na Big Daddy? Cindy?
Aliniibia nyota, but nyota yangu ilirudi.
Oh yeah. Pole. Si umesikia pasta? Jichunge kama
Huyu amepitia shida mingi. Sasa huyu ni kama mnafanana. We ni vile mapepo yako ni ya Germany na huyu ni mapepo yake ni ya Kenya.
Ya Cindy naweza pambana naye, yako inaonekana ni mzito zaidi.
Haya, wapasta.
Ukiwa unasema ukipigiwa magoti kunakuwa na, ukipiga magoti sijui utafanya nini mtu. Unajua mtu anaogopa.
Eh, pasta. Pasta, mimi yani nakwambia tu ukweli ndio, yaani ukikuja kwetu uko umejiami. Mimi siwezi mbona mimi mtumishi wa Mungu hawezi niombea kwa room tukiwa wawili peke yake. Maanake akiniambia nipige magoti, mimi akili yangu itakuwa inaenda kwengine.
Kai.
Mm.
Lakini sasa ulitolewa hiyo kakitu ulikuwa umesema kamevunjika.
Njulubeng. Eh, ilitolewa.